Sana kwa sababu hatujazoea Simba Sports Club kupoteza katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, tena kupoteza mechi ya kwanza ya mashindano, lakini imetokea. Kuna siku mambo yanakwenda arijojo, unapoteza. Lakini kupoteza huko sasa kusiwe sababu ya kutuondoa sisi wenyewe kwenye mashindano. Isitokee mwana Simba akaamini safari yetu imeishia hapa. Bado tuna mechi tano mkononi, haijalishi ni away, haijalishi ni nyumbani, lakini sisi tunahesabu tuna mechi tano ambazo kwa ubora tuliokuwa nao tunakwenda sasa kujipanga vilivyo na kwenda kujipanga upya kuhakikisha kwamba mechi inayokuja tunafanya vizuri. Mwanzo huu mbaya tuliopata hii leo unafanana, pengine hii ina afadhali kidogo. Niwakumbushe tu wana Simba, wakati mwingine tunajifunza kutokana na yaliyopita ama matukio yaliyopita, tukiyakumbuka yanatupa nguvu kuelekea katika mapambano ya siku zijazo. 2022 2023 kwenye ligi ya mabingwa hii mechi ya kwanza hapa Benjamin Mkapa, Simba tulipoteza bao 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Tukatoka hapo vichwa chini, tukatoka hapo na masononeko mazito, tukatoka hapo mioyo imejaa simanzi, tukaondoka hapo tukaenda Guinea kwenda kucheza na Horoya. Kwa bahati mbaya nyingine tena tukapasuka bao moja. Mnyama amecheza mechi mbili, hana pointi hata moja, anaburuza mkia. Ulikuwa ni mwanzo mbaya kweli kweli, hakuna ambaye alitarajia. Nini kilifanyika baada ya pale? Tukakaa chini, wachezaji, viongozi, mashabiki, tukajifanyia tathmini, tukanyanyuka na nguvu mpya, tukaenda Uganda kwa Vipers tukampasua bao moja, tukarudi Benjamin Mkapa tukampasua bao moja, akaja Horoya akafa bao 6, mnyama akaqualify kwenda hatua ya robo finali. Huo ndio mwanzo mbaya 2023, 2022, 2023. Hapa hapa Benjamin Mkapa tulikufa hizo, dada mwandishi, tulikufa tatu, lakini tulisimama tena, tukajipanga tena, tukajikoki, hatukukata tamaa. Mnyama akafuzu kwenda robo finali. Natoa ka historia haka kidogo ili watu wakumbuke kwamba mwanzo mbaya upogo katika maisha na katika mpira. Ukishaanza vibaya, what next ni kusimama imara kishupavu na kupambana na adui anayekuja mbele yetu. Kwa sasa tuna mechi tano, hiyo ndiyo focus yetu wana Simba. Na kufungwa, lakini pamoja na kufungwa, lakini imenipa matumaini. Imenipa matumaini kwa sababu mpira wa miguu ni kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Katika mechi ya leo tumeadhibiwa bao moja katika nafasi ambayo mpinzani wetu kaitengeneza hiyo moja, tena deflection. Ule mpira Yakubu alikuwa na uokota kiulaini tu. Deflection imechange mwelekeo, goli limekwenda kuingia. Haikuwa wala nafasi ya kutisha. Lakini njoo tuhesabu pamoja nafasi ambazo mnyama amezitengeneza katika mechi ya leo. Ukianza kuangalia nafasi ya Morris Abraham, jamani, nafasi ya Kibisawala Elie Mpanzu, jamani, unajua kabisa leo mambo
Shabiki wamekaa naye huyo kweli.
yalikuwa nje uwezo wa kibinadamu, mipango ya Mungu hiyo. Lakini otherwise vijana wetu wamefanya kila kitu kwa ufasaha, kila kitu kwa usahihi. Kila nafasi ambayo tumeitengeneza tungeitumia, tulikuwa tunampiga bao tatu huyu bwana, bao mbili, amna amna, mnyama anaondoka na alama tatu. Kwa hiyo mpira wa miguu, kama timu yako ina uwezo wa kutengeneza nafasi, wanatakiwa wajivunie, kwa sababu mechi inayokuja wale waliopoteza hizi nafasi wanaongeza umakini, mechi inayokuja wanatumia hizo nafasi.